Mheshimiwa Rais, mwaka 2020 zao la pamba katika mkoa wa Simiyu na Tanzania nzima lilianguka mpaka kufikia tani 120,000. Na wakulima hawa wa Simiyu, Mheshimiwa Rais, walikuwa wanauza pamba kwa bei ya shilingi 300 mpaka 500 kwa kilo. Na hawa wakulima, Mheshimiwa Rais, wanakumbuka pamba ilikuwa haina mnunuzi. Tulikuwa tunawafata wanunuzi kina Njalu, kina Gungu, kina Ogola, kina Midimu kuwaomba, naomba ubebe pamba kabla ya mvua haijanyesha ili isiharibike, tutadaiana polepole. Sekta ilikuwa imekufa na ilikuwa kwenye matatizo makubwa. Mheshimiwa Rais, hatua ya kwanza uliyoichukua kwa ajili ya kulirudisha zao hili, uliniita Ikulu ukaniambia matatizo ya sekta ya pamba ni yepi. Nikakwambia Mheshimiwa Rais, tatizo la kwanza la sekta ya pamba, kwanza wakulima wamechoka, wanunuzi wamechoka. Hawa wanunuzi wote walikuwa wana madeni kwenye sekta ya fedha, hawakopesheki hata shilingi 100. Ulitoa idhini ili tuweze kuiokoa sekta ya pamba na ukaidhinisha bilioni 104 ambazo tulianza kulipa madeni yaliyokuwa yanadaiwa katika sekta ya pamba na wasambazaji wa huduma katika pamba na wanunuzi ili wasifilisike katika nchi yetu. Jineri zote zilikuwa zimewekwa katika hatari ya kupigwa minada katika nchi hii, na sekta ndio ilikuwa inafia hapo. Na sababu ilikuwa ni nini, Mheshimiwa Rais? Sababu ya msingi, wapo ambao wanasema mfumo wa soko huria. Kwenye pamba hakukuwa na mfumo wa soko huria, kulikuwa na mfumo wa soko holela. Mheshimiwa Rais, hatua ile ya kwanza uliyoichukua ukasema tuanze kutoa ruzuku kwa wakulima wa pamba. Mheshimiwa Rais, mkulima wa pamba katika mkoa wa Simiyu alikuwa anapata wastani wa kilo 200, kilo 150. Mheshimiwa Rais, mtu huyu hawezi kuondoka kwenye umaskini. Tukasema Mheshimiwa Rais, ni lazima tuongeze tija katika eneo hili. Na tija, Mheshimiwa Rais, haiji kwa jina la Roho Mtakatifu wala haiji kwa kumuomba Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad umejifungia ndani bila kufanya juhudi. Mheshimiwa Rais, uliidhinisha fedha, tukaanza kutoa ruzuku ya mbegu bure kwa wakulima wa pamba. Tukaanza kutoa ruzuku ya viuatilifu bure kwa wakulima wa pamba. Mheshimiwa Rais, nataka nikupe taarifa njema. Leo msimu huu ambao tumeuanza juzi, leo umezindua kiwanda kimoja cha Biosustain Meatu. Ni kwa sababu taasisi za fedha zimepata imani na msimamo wako wa kisera katika zao hili. Leo umeweka jiwe la msingi juzi hapa Bariadi, kiwanda cha Mneki na ndugu yangu Gungu. Sisi huku tuna lugha yetu, tulikuwa tunaitana galagaja. Galagaja ni yule anabeba hapa anauza pale. Sasa hivi Mheshimiwa Gungu, na jana juzi ulimuona amevaa tai, anaenda Ulaya, anaongea Kiingereza, anakutana na mabenki. Taasisi za fedha zimeanza kuamini sekta ya pamba. Tumeleta matrekta 205 katika mkoa huu yenye thamani ya bilioni 12. Wakulima wanalimiwa kwa bei ya shilingi 35,000 kwa bei ya ruzuku. Na umeniagiza juzi ni tuanunue matrekta mengine 450 ambayo matrekta 200 yatakuja mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, haujaishia hapo. Ili tuweze kuwa na bei imara kwa wakulima wa pamba katika mkoa huu, ni lazima marobota yanayozalishwa yaende yakachakatwe na kuongeza thamani na kupunguza import bill. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Jenista dada yangu. Leo umenipatia fedha shilingi bilioni 10 jumla Tunajenga industrial park ya kwanza kwa ajili ya kuanza kuchakata marobota yanayozalishwa na jineri ndani ya mkoa wa Simiyu. Serikali itapeleka umeme, serikali itapeleka maji, serikali itajenga maghala. Wawekezaji watakuja kufunga mashine tu za kufanya uzalishaji, na marobota yote yataanza kutumika ndani ya mkoa wa Simiyu. Na tutapiga marufuku katika nchi hii uagizaji wa cotton twine, nyuzi kwa ajili ya kufungia tumbaku. Mheshimiwa Rais, tunauza robota India, halafu tunatumia zaidi ya dola milioni 10-20 kununua nyuzi kwa ajili ya kufungia tumbaku katika nchi yetu. Nyuzi zote za kufungia tumbaku katika nchi hii zitazalishwa Simiyu. Vifaa tiba vyote vya pamba vitazalishwa Simiyu, Mheshimiwa Rais, na umeshatoa fedha, na tumewaomba mkuu wa mkoa na halmashauri ya Itilima watupatie hilo eneo, mwezi ujao tuanze kujenga na kuanza kupeleka maji na umeme katika maeneo hayo. Wakulima wa pamba wa mkoa huu watapata fedha kwenye mifuko yao bilioni 240. Halmashauri na serikali katika mkoa huu watapata bilioni 7.2 kama sesi katika mkoa huu. Mheshimiwa Rais, hizi ndio hatua unazochukua kuondoa umaskini kwa watu. Hakuna njia ya mkato kwenye kubadilisha shughuli za kilimo. Kilimo ni sayansi, Mheshimiwa Rais. Bei ya zao haiamuliwi kwenye mkutano wa hadhara. Bei ya zao inaamuliwa kwa kufanya hesabu na kutumia sayansi, ni namna gani tunaongeza thamani ya mazao. Mheshimiwa Rais, hii hatua haiishii hapo. Mkoa huu unakabiliwa na ukame. Uliniagiza baada ya Wizara ya Maji kuanza mradi wa maji wa Ziwa Victoria. Nataka niwatangazie wananchi wa Simiyu na ukanda wa Ziwa Victoria wote, serikali inayoongozwa na Dr. Samia imetoa maagizo kuanza mradi wa maji ya umwagiliaji kutoka Lake Victoria na Lake Tanganyika ambao utahudumia jumla ya hekta milioni 3 kwa mikoa yote ya kanda ya Ziwa na mikoa ya kanda ya Magharibi inayounganishwa katika Lake Tanganyika. Na mradi huo, Mheshimiwa Rais, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina tumeshatangaza. Kabla ya tarehe 1 Julai atakuwa ameshapatikana mshauri mwelekezi kwa ajili ya kuanza huo mradi. Mheshimiwa Rais, hatua hizi sio hatua za muda mfupi, lakini umenipa maelekezo. Mheshimiwa Rais, ukipita huku kwenye ununuzi wa pamba unakuta maghala ya Mwalimu Nyerere, mabati yameshaoza. Umenipa maelekezo kupitia bodi ya pamba. Bodi ya pamba itatangaza zabuni kwa ajili ya mkoa wa Simiyu peke yake maghala 300 kwa ajili ya kukusanyia mazao ya kilimo, na ndiyo yatatumika kwa ajili ya kukusanya pamba na sehemu ya kuuzia mazao ya kilimo.